Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mchezo umemalizika katika uwanja wa Azam Complex. Young Africans wanatakata kwa magoli 5-1 dhidi ya ASAS ya Djibouti, ni CAF Champions League. Na rasmi sasa Young Africans wamequalify kuingia katika hatua inayofuata ya mashindano na watakwenda kukutana na El Merreikh. Tunapiga story ya kuhusiana na uchambuzi wa mchezo, lakini pia na performance ya Young Africans katika mechi hizi na kuelekea ligi kuu na mashindano mengine ambayo Young Africans watakwenda kuwa naye. Tuko na OSMAN KAZI, tunapiga naye story. Habari?
Unataka kupiga story na mimi? Mi sio mshabiki wa story, lakini
Wewe ni mshabiki wa nini?
mimi napenda kuongea facts. Story ni katika starehe. Hii hapa ni biashara.
Hii ni biashara.
Yanga wako kwenye biashara hapa.
Basi tuzungumze fact, mpira wenyewe. Tumetazama dakika 90, Young Africans wanafunga magoli 5-1, na hii sio mara ya kwanza tangu kuanza kwa ligi Young Africans wamefunga juzi KMC goli 5-1. Dakika 90 kwako dhidi ya ASAS umezitazama vipi?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi huwa napenda kuangalia facts za biashara hii ambayo Yanga wapo katika hii biashara. Against KMC 5-0. Ukija kuangalia aina ya wafungaji hutegemei nani anaenda kufunga goli, na hiyo ndio mtaji mkubwa wa Yanga ya msimu wa 2023-24. Hawana Mayele lakini hawana upungufu wa magoli. Wana quality players ambao wanatafuta matokeo na wanayapata matokeo. Very good performance tumeona against KMC, waliutawala mchezo vizuri sana. Kitu nilichokipenda leo, mimi nilikuwa floor manager kwenye mchezo, kwa hiyo nilikuwa nasimama pale kwa fourth official. Kitendo cha mchezaji wa Yanga aliyesababisha penalty ilimkera mno kocha wao, na hiyo naweza nikasema ni attention moja nzuri sana ambayo nimeipenda kutoka kwa kocha wao, kwamba pamoja na kwamba alikuwa anaongoza 4-0 wakati huo, alimind kwa nini tunatoa penalty. Hiyo inaleta discipline katika sekta ya ukabaji, kwamba hataki kuconcede goal hata kama tunaongoza magoli mangapi, hatutakiwi kufunga goli. Sasa hiyo ni mentality moja nzuri sana ambayo nimeona kocha anaitwa nani? Gamondi, eh?
Yeah, Gamondi, Miguel Gamondi.
Yeah, Miguel Gamondi Argentina huyu, ambayo nimeona kwamba waki concentrate, wakiipa nguvu hiyo mentality ambayo kocha wao wanayo, naiona Yanga tena. Unakumbuka msimu uliopita nilisema Yanga hii mimi naiona finali hii, mimi naweza nikasema kwa performance wanayoionyesha hivi, sitoshangaa wakiingia makundi na kwenda mbali zaidi kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Tunaitazama Young Africans ambayo katika mchezo huwa wanapenda kukabia juu, na tangu Gamondi amekuja wanapenda kukabia juu, na kama ulivyozungumza kwamba kila mtu ana nafasi ya kushinda. Katika mashindano tunayoelekea tunaenda kukutana na timu kubwa kubwa zaidi. Young Africans ni kubwa, lakini kuna wakubwa wanakwenda kukutana.
Kwa ni Yanga ndogo, kwa hiyo wakubwa wanaenda kukutana, sio? Okay.
Hauoni kutakuwa kuna riski kwa Young Africans? Washambuliaji wanatakiwa wafanye kazi kuliko kusubiri labda hata defender afunge au midfielder afunge,
Nini kazi ya team kwenye mechi? Kazi ya team ni nini?
kuperform vizuri na kupata matokeo.
Kupata matokeo, au sio? No matter nani atakaye. Msimu uliopita nani alikuwa top scorer wa Yanga?
Fiston Mayele
Na aliyekuwa anamfuatia ni nani?
alifuatiwa na Aziz,
Aziz Ki. Gap kati ya Fiston Mayele na Aziz Ki unakumbuka ilikuwa goli ngapi? Goli 7.
sikumbuki kidogo.
Goli 7. Au sio? Hii ina maana kwamba Fiston Mayele ndo aliyekuwa anaibeba timu. Lakini sasa hivi angalia graph against KMC magoli 5 wamefunga watu 5, au sio? Aziz Ki, Zouzoua, nani Konkon, the same leo. Ukimwondoa Max ambaye leo ilikuwa siku yake, ambaye jezi aliyokuwa amevaa, alikuwa amevaa jezi namba 7 na akafunga goli la kwanza dakika ya 7.
au sio, ndani ya siku ya Max Day, alafu ndio anakuja kumaliza. Magoli mengine matatu walifunga watu watatu tofauti. It means magoli matano ya Yanga leo wamefunga watu wanne. Magoli matano ya Yanga against KMC walifunga watu watano. Hiyo ni njia nzuri sana kwamba hawamtegemei mchezaji mmoja sasa hivi kuweza kupata matokeo, na kwa philosophy hiyo hata El Merreikh hao wakubwa ambao tunaenda kukutana nao, mimi naona kabisa kwamba Yanga bado wana potential kubwa. Wanachotakiwa kuwa makini ni kwamba sidhani hizi chances walizozipata leo kama watazipata against El Merreikh. Na kumbuka mechi hizi zote mbili zimechezwa Azam Complex Chamazi, au sio? Ile away and home, au sio? So waingie na strategy ambayo waende wakajitahidi wasiconcede magoli mengi watakapokuwa away, au sio? Na wakiweza hapa nyumbani wamalize mchezo.
Leo tumetazama kikosi cha Young Africans kikiwa kina rotation kubwa. Ameanza Kibwana Shomari ambaye kwenye mechi mbili nyuma hajacheza. Amecheza leo Dennis Nkane, kwenye baadhi ya mechi pia hakucheza, alikuwa anaingia kama substitution. Tunaweza kusema kwamba Young Africans kwa sasa wana kikosi kikubwa na ni kocha Gamondi ikawa ni furaha kwake.
Of course mwenye macho haambiwi ona. Ukiwachukua Yanga wana kikosi kipana, tena kipana sana tu. Naweza nikasema it's not about Yanga kuwa tu na kikosi kipana. Safari mimi naona kuna vilabu vingi tu wana vikosi vipana. Kwa mfano kuna mtu ameshawatizama vizuri Singida United.
Yeah.
I mean Singida Big Stars ameshawatizama vizuri, wana kikosi kipana sana.
Yeah, wana kikosi na
Ukija kwa Simba wana kikosi kipana sana. Ukienda kwa Azam pia wana kikosi kipana sana. Tena naomba nichukue fursa hii labda kusema hivi kwamba tunaweza tukawa tunaanza kuonyoshea kidole Azam Football Club, lakini mimi naona hapana, ni mapema sana. Kulikuwa kocha tangu ameingia katika team hii, labda ni mechi yake ya tatu ya kimashindano ambayo amecheza.
tano.
Nadhani amecheza mechi mbili kwenye ligi, au sivyo?
Mechi mbili kwenye ligi, mbili za Community Shield
Ya pamoja na ni mechi sita tu.
moja ya ligi.
Ile filosofia yake naona bado wachezaji hawajazoea. Okay, inatuuma tena, inatuuma sana Azam kuondoka katika hatua ya mwanzo kabisa, but mimi naamini kabisa kile kikosi kikikaa pamoja, wakizoeana vizuri, philosophy ya kocha pamoja na nani, pamoja na wachezaji wakitengeneza umoja wao, Azam naona mbali. Hali kadhalika sasa tukirudi katika swala la Yanga, Yanga ni timu kubwa, ina CEO wa maana sana Andre Mtine, ni mtu ambaye soka ya Afrika anaifahamu vizuri. Yule ni nani? Yule ni lulu ndani ya Yanga. Wana rais mwenye maono makubwa Engineer Hersi Said. Wana mfadhili ambaye ameamua kuinvest ndani ya Yanga, kaka yetu Ghalib Said Mohamed. Ukichukua hii combination vizuri pamoja na hawa wachezaji waliokuwa nayo, tunaenda kucheza against El Merreikh. El Merreikh wasije wakaona kwamba kuna mchekea. Siku hizi timu za Tanzania tunapasua miamba. Kwa hiyo mimi I hope, natamani sana kuiona Yanga ikiingia group stage ya Champions League.
Asante.
Karibu sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.